Ambao walineemeka kuacha shughuli zote huko nyumbani na kuja kwa siku ya leo kumwabudu Mungu na pia kusikia neno la Mungu jinsi Roho Mtakatifu mwenyewe atakavyo kutuongoza. Amen. Basi mimi kwa dakika ambazo nitakaa hapa ninapenda kusema ya kwamba mimi nimeokoka kupitia nyimbo, na kabla sijaenda kutoa neno la Bwana, hata kama dakika zitakuwa ni chache ama zitakuwa nyingi, na mimi pia nitaenda kumwimbia Mungu wangu kwa sababu nimeokoka kupitia nyimbo. Amen. Na nitaimba wimbo wa wokovu 168. Kitabu cha wokovu 168. Kwa yule ambaye anajisikia kuimba pamoja na mimi anakaribishwa sana. Nina ushirika na furaha kubwa na mtegemea Bwana Yesu, wingi wa uweri kwa waaminio, kustarehe mikononi mwa raha, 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 Bwana, raha kwa Yesu na amani, raha, raha, na starehe mikononi mwake. Raha ya ajabu ni rohoni mwangu na mtegemea Bwana Yesu, nuru uangaza njia niendayo na starehe mikononi mwa raha, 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 raha kwa Yesu na amani. Oh, raha, raha, raha Bwana na starehe mikononi mwake. Woga na huzuni zinatoka kwangu nikimtegemea Bwana Yesu, ninafarijika siku zote naye na starehe mikononi mwa raha, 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 raha kwa Yesu na amani, raha, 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 Bwana na starehe mikononi mwake. Baba yetu uliye juu mbinguni, tumekuja mbele ya uso wako Baba, ni muda wako, tunapenda uzungumuze na sisi. Zungumuza na sisi kama vile ulivyozungumza na wengine hapo kale, kama vile ulivyozungumza na wamitume, kama vile ulivyozungumza na hata na manabii wako. Na sisi tunatamani asubuhi ya leo uzungumuze na sisi. Asante Baba kwa sababu Roho wako Mtakatifu ataenda kutuhudumia, akitufungua masikio yetu ya roho na ya mwili, ili Bwana tupate kupokea yale ambayo umetuandalia katika siku ya leo. Ni kwa jina la Yesu tuomba, amena. Haleluya. Haleluya, kanisa la Bwana. Jana tulikuwa hapa tukisherekea harusi ya kijana wetu ambaye amechukua hatua ingine, na kulikuwa mtumishi wa Bwana ambaye ametuhudumia hapa. Alizungumza jambo moja ambalo mimi wakati nilipolisikia alipoanza kuzungumza, alisema neno ambalo linasema kama herufi moja ni herufi ndefu sana, na akasema ya kwamba vitu viwili vikiunganishiwa pamoja kinakuwa kitu kimoja. Amen. Vitu viwili vikiunganishiwa pamoja kunakuwa kitu kimoja. Amen. Na asubuhi ya leo ninapenda tuzungumze neno ushirika. Amen. Tizama jirani yako mwambie ushirika. Ushirika. Na neno ushirika huko mitiani, mitahani ama nafasi zingine wanalizungumza sana. Utakuta marafiki ama wandugu ama watu ambao wanazoeana wanasema, mimi nina ushirika na yule ndugu. Lakini sasa labda unaweza ukamuulize kindani, unajua maana ya ushirika? Napenda mtizame jirani yako muulize, unajua maana ya ushirika? Ushirika ni nini? Ushirika kwa wale ambao wana uzoefu wa kusema sema ama wataalamu wanasema ya kwamba ushirika ni watu wawili ama kikundi cha watu wakiwa pamoja kwa mazumuni moja, kwa kutafuta wafikie kwa yale malengo ambayo imewaunganisha. Amen. Ni mazumuni ya watu ambao wamekuwa na lengo ama shabaha, ambao wanakuwa pamoja ili wapate kufikia kwa ile lengo lao. Amen. Na kumekuwa aina nyingi za ushirika. Kuna ushirika ambao unaundwa na watu, na katika ule ushirika wa watu kwa watu ama wanadamu kwa wanadamu, tunakuta kuna pia ule ushirika ambao umekuwa ushirika wa viwanda kwa viwanda. Jana nilikuwa nikitembea na ndugu yangu moja, akanipitisha fasi moja, akaniambia, si unaona hii kampuni hapa? Hii kampuni inatengeneza vyombo vidogo sana, na vile vyombo vinaenda kutiwa kwenye magari. Amen. Yaani ile kampuni yenyewe inatengeneza vile vyombo vidogo ina ushirika na ile kampuni ambayo inatengeneza magari. Amen. Wanashirikiana kwa njia ya biashara. Ule ni ushirika wao. Na nchi kwa nchi wanaweza kuwa na ushirika. Ushirika wa kidiplomasia, ushirika wa kisiasa, ushirika wa uchumi. Hata kwa wakati huu tuko tunasikia kabisa kwenye mitandao, hata kwenye vyombo vya habari, nchi yetu ya Kongo iko naenda kutengeneza ushirika na nchi ya Marekani. Ushirika ambao utakuwa ni ushirika wa uchumi, pia ushirika wa usalama. Amen. Ule ni ushirika ambao unaundwa na wanadamu, unakuwa na malengo fulani. Na kuna ushirika pia wa mimi na ndugu yangu fulani, tunaweza kuwa na ushirika. Ushirika wetu ambao umetiliwa labda kwenye malengo ya kitu ambacho tuko tunaendana sisi wawili na yeye. Na ile yote ushirika ya mwanadamu kwa mwanadamu ambayo imekuwa na sababu fulani, kuna wakati nakuwa na mwisho. Amen. Wakati ambapo yale malengo yetu hayaende sambamba, ule ushirika unakatika, kwa sababu ni ushirika ambao umejengwa kwa vitu fulani. Amen. Na hata katika nyumba kuna ushirika wa mume na mke. Mume na mke wamekuwa na ushirika.
Na huu ushirika wa mume na mke, tukitizama ama tukikumbuka yale ambao mtumishi wa Mungu ametuambia hapa jana, ni ushirika ambao umeanzishwa na Mungu peke yake. Amen. Ni ushirika wa mwanadamu kwa wanadamu, lakini umeanzishwa na Mungu peke yake. Amen. Na ule ushirika ambao umeanzishwa na Mungu peke yake ni ushirika ambao unadumu. Na ndiyo sababu mtumishi wa Bwana alipokuwa akizungumza hapa jana alisema ya kwamba ni kifo tu kitaenda kuwatenganisha. Amen. Sababu ni ushirika ambao hauna mwisho. Mwisho wa ule ushirika ni kifo. Amen. Na kuna pia ushirika wa Mungu na wanadamu. Katika Biblia tukisoma, taomba kijana tusomee kitabu cha Kutoka 19 na 24. Tutaenda kuona ushirika ambapo Mungu aliufanya na Musa. Tusome.
Tusome katika jina la Yesu. Kutoka 19:24 inasema, Bwana akamwambia, nenda ushuke wewe, nawe utakwea wewe na Haruni pamoja nawe, lakini wale makuhani na watu wasipenye kumkaribia Bwana, asije yeye akawaangukia juu yao. Amen.
Amen. Ya, kitabu cha Kutoka kinaeleza zaidi sana jinsi wana wa Israeli walipokuwa katika nchi ya Misri na kuelekea katika nchi ya Kanaani. Na wakati Mungu alipokutanana na Musa akamwambia, nimesikia kilio cha wana wa Israeli. Amen. Mungu akafanya ushirika na Musa. Ule ushirika wa Mungu na Musa ulikuwa ni kwenda kukomboa wana wa Israeli kutoka Misri awapeleke katika nchi ya Kanaani. Amen. Na ule ushirika ulijengwa pia kwenye misingi ya zile amri 10 za Mungu ambayo Mungu alimpatia Musa aende kupatia wana wa Israeli. Amen. Tutaangalia ushirika wa pili wa Mungu na wanadamu kwenye kitabu Mwanzo sura yake ya pili 15 hadi 17. Tusome Mwanzo sura yake ya pili 15 hadi 17.
Mwanzo ngapi?
Mwanzo sura yake ya pili 15 hadi 17.
Tusome Mwanzo sura ya pili 15 hadi 17. Tusome katika jina la Yesu. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. 16. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. 17. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Amen.
Amen. Ushirika huo ambao tunatoka kusoma hapa kwenye kitabu cha Mwanzo ulikuwa ni ushirika wa Mungu na Adamu. Amen. Wakati Mungu alipomuumba Adamu, alifanya naye ushirika wa kutunza shamba la Edeni. Amen. Na wakati Mungu alipompatia hayo majukumu ya kutunza shamba la Edeni, ni hapo pia akaenda kuunganisha wengine ushirika ya kati ya Adamu na Eva. Amen. Na ni hapo alienda kumuumba Adamu na Eva, wakakuwa wakishirikiana ili kutunza lile shamba la Edeni. Amen. Na tukiona katika hata kwenye wa mitume, tukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya pili mstari wa 42 na hadi 45, tusome pale tusikie wengine ushirika wa wanadamu kwa wanadamu ambao umeungwa na Mungu.
Tusome Matendo ya Mitume 2:42 hadi 45. Tusome katika jina la Yesu. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. 43. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. 44. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika. 45. Waliuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na wakagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Amen.
Amen. Ya, katika kitabu cha Matendo ya Mitume tunaenda kuambiwa ya kwamba wa mitume wanafunzi wa Yesu Kristo walikuwa ushirika. Na kwa sababu ya ule ushirika ndio maana kila kitu chochote ambacho walikuwa wakifanya walifanya kwa ushirika. Amen. Wakati tuko katika kazi ya Bwana, Mungu anatuita tuwe na ushirika. Kwa sababu tukishirikiana katika kazi yake, ni hapo tutaenda kufikisha malengo ambayo Mungu ametia ndani yetu yapate kuendelea mbele. Amen. Nyumba ambayo haina ushirika ni nyumba ambayo inaharibika, ni nyumba yenye haina baraka. Lakini mke na mume wakishirikiana, ile nyumba itaendelea kuwa na baraka. Amen. Kanisa lenye kuwa na ushirika, lile kanisa litaendelea kwenye malengo ama litasimama kwenye msingi bora, kwa sababu zile karama zote ambazo ziko zinatumika ndani ya kanisa zitatumika kwa ushirika, kwa sababu sisi sote tumealikwa na Bwana kwa kufanya kazi ya Bwana. Amen. Kwa hivyo neno la asubuhi ya leo linatukumbusha ya kwamba tuendelee kuwa katika ushirika. Tukikuwa katika ushirika, nitaenda kutoa mfano kidogo. Kuna wakati mmoja nimefika hapa, ilikuwa ni safari yangu ya kwanza, lakini nikafika hapa kanisani, mchungaji akanileta. Ilikuwa kanisa ilikuwa naisha kumalizika, ilikuwa jioni. Basi nikafika huko chini, tukatembea, tukafika humu ndani ya kanisa, tukatembea kabisa kanisa yote nzima. Lakini nilipofika huko nje, kwa gisi nimeona safari ya kwanza mimi kufika hapa na gisi nimeona kwa safari ya pili, nimeona kuna mabadiliko. Nimeona kanisa kweli imetakata, nimeona pale parking imesafishwa vizuri, nimeona huku basement kwenye tumetumia chakula kunapendeza. Yale ikanipatia picha ya kusema ya kwamba mtumishi wa Bwana pamoja na wengine ambao wamekuwa katika kanisa wamekuwa na ushirika. Amen. Wamekuwa pamoja. Na mkiendelea katika huo ushirika, ninaamini ya kwamba Mungu atatenda maajabu hapa. Amen. Ninaamini ya kwamba kile ambacho mchungaji amekuwa nacho kama vile maono ya kanisa, kwa kusema siku moja kanisa lipate kukomaa zaidi ya gisi tuko tunaliona hapa, kwa kushirikiana yale maono yataendelea. Na Mungu atubariki. Amen.
Makofi tena kwa Bwana Yesu. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio makofi kwa sababu so yalo vilomboka. Hapana. Ni kwa ajili ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeambiwa ushirika, neno nzuri, neno la kutuamsha ujumbe. Mungu awabariki sana. Kwa sababu bila ushirika hamungeweza kununua hii nyumba. Bila ushirika hamungeweza kufanya vitu vikubwa ambavyo mnavyovifanya. Lakini unajua mwanadamu mara anasimama vizuri, mara yani imani inashuka kidogo. Na ndio maana neno la Mungu tunaambiliwa kila leo, kwa sababu imani ya mwanadamu haisimami. Mtu anaweza kusaidia leo, lakini kufika kesho asema unaona? Na yeye jana alisaidia, lakini leo.